Taarifa kubwa kutoka nchini Sudani, tunaambiwa kwamba rais wa Sudani Abdel Fattah amenusurika na shambulizi la droni mapema leo hii wakati wa mahafali yaliyokuwa yakifanyika katika kambi moja ya kijeshi, huku watu watano wakiuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa. Shambulizi hilo la droni limelenga kambi moja ya kijeshi iliyoko mashariki mwa Sudani wakati wa ziara ya mkuu wa majeshi Jenerali Fattah na kuzidisha wasiwasi kuhusu mustakabali wa juhudi za hivi karibuni za kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miezi 15. Wanasema taarifa katika jeshi la Sudani imesema kuwa mashambulizi hayo yametokea wakati wa mahafali katika kambi ya kijeshi ya Kiberiti iliyopo kilomita takribani 100 kutoka katika mji mkuu wa kijeshi wa Port Sudani. Maafisa kutoka katika serikali ambayo inaungwa mkono na jeshi wamesema kuwa kiongozi huyo yuko salama na amepelekwa Port Sudani. Video iliyosambaa kupitia mitandao ya kijamii imethibitishwa na shirika la habari la Reuters imeonyesha wanajeshi wakipiga gwaride katika sherehe za mahafali kabla ya sauti ya kishindo kusikika ikifuatiwa na mlipuko. Video nyingine imeonyesha wingu zito la vumbi pamoja na watu wakikimbia. Afisa mmoja katika shirika la RSF ambaye ni mshauri wa kisheria Mohamed Makati amesema shambulizi hilo huenda limefanywa na Waislamu wenye itikadi kali. Ameongeza kuwa RSF haina uhusiano wowote na ndege zisizo na rubani na hayo ni matokeo ya mgawanyiko wa ndani kati ya Waislamu. Shambulio hilo la droni ni la hivi karibuni katika mkupuo wa mashambulizi kama hayo dhidi ya maeneo ya kijeshi karibu na mji wa Port Sudani. Katika siku mbili zilizopita, wanasema mashambulizi mengine ya droni yalilenga miji ya Kosti, Baraka pamoja na Kenana katika jimbo la kaskazini mwa Sudani la White Nile pamoja na Alidama kaskazini mwa mji mkuu. Shambulio hilo limefanyika baada ya Wizara ya Mambo ya Nje inayoungwa mkono na jeshi kukubali kwa masharti mwaliko wa Marekani kwenye mazungumzo nchini Uswizi mwezi Agosti. RSF tayari imejibu ikisema kwamba itafanya majadiliano tu na jeshi na sio Waislamu wanaodhibiti kwa kiasi kikubwa sekta ya umma. Juhudi za hapo awali za kusuluhisha mzozo huo zimeambulia patupu na Wasudani wengi wanaona mazungumzo ya Uswizi kama ni fursa bora ya kumaliza vita. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, wanasema mzozo huo umesababisha takribani watu milioni 10 katika nchi hiyo iliyopo kwenye pembe ya Afrika kuyakimbia makazi yao.